Nashukuru sana mwalimu wangu, mimi wanaita walimu wangu kama dadi. Jamani, wadogo zangu mnaendeleaje? Marahaba, nimefurahi kuwaona na niseme tu kwamba ilikuwa ni haja ya moyo wangu siku moja ije itokee nije nisimame hapa mbele yenu leo. Mimi ni mwanafunzi nimechukua HGL na darasa langu lilikuwa lile pale la mwanzoni kule, nimesoma HGL hapa, lakini kwa neema ya Mungu niliweza kuja hapa nikiwa mwanafunzi niliyehamia, lakini kwa upendo ambao niliupata hapa nikaona ni vema nikaja siku ya leo hapa, kwa sababu mimi form 5 ile yote ile, ndio maana mtu hapa utakayepata tu mimi hapo sitokuelewa, yani kwa mimi binafsi personal, ukiwa hapo sitokuelewa. Mimi sikusoma form 5 yote ile, nilianzia form 6. Kwa kwamba sikusoma kwamba sikuwa na shule, nilikuwa na shule lakini tulikuwa tujasoma. Kwa hiyo nikaja hapa nikiwa nipo ndo naanza sasa form 6 na nikaja darasa lile pale. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu liwasumbua sana walimu hapa, hamna mwalimu ambaye anijui. Ilikuwa unanifundisha unifundishi, mradi najua unafundisha history, mimi na wewe tutakula sahani moja. Ilikuwa unanifundisha unifundishi, mimi na wewe tutakula sahani moja, nikufuate nikuulize maswali. Kwa neema ya Mungu nikafanikiwa kutoka hapa na division 1 nikaenda zangu kusoma Mzumbe pale, nipo mwaka wa pili, mwakani natarajia kwa neema ya Mungu nitamaliza. Lakini nikiwa nipo kidato cha sita hapa hapa, nikiwa lile darasa nilikuwa nabaki jioni natengeneza proposal yangu ambayo niliita jina la SWAHILIFAMILY, na niweza kuimaliza kwa neema ya Mungu nikiwa hapa hapa shuleni, kwa sababu mimi kwa plan zangu nilisema nikienda chuo ni lazima moja kwa moja nianze kuinitiate program, na ndio maana nilibaki chuo cha Mbeya moja kwa moja hapa, kwa sababu nilikuwa na malengo yangu binafsi ambayo nilikuwa natamani yatimize. Kwa hiyo niliandika ile, lakini nikashindwa kuifanikisha kwa ule mwaka wa kwanza, kwa sababu mimi sikuwa na pesa, ila nilikuwa na wazo. Kwa hiyo kama wewe una wazo, nitakiwa lile wazo sasa ulipeleke kwa watu wenye nini, wenye pesa. Kwa hiyo nikaanza kutafuta wadhamini, lakini nilienda kwa watu wengi, yani zaidi ya 150. Mara kwanza nilianza kwenye mataasisi, naenda taasisi hii, naenda wengine wanasema tutakupigia simu imetoka, wengine nikienda wanasema wananipa kabisa namba zao, tunawasiliana, wanasema imeshindikana kwenye management. Lakini mimi sikukata tamaa. Mwisho wa siku nikaanza kushuka, nikasema hizi taasisi sasa hizi zitaniua. Lakini muda huo nilikuwa nasali sana, naomba, nasema ee Mungu nakuomba, nakuomba Mungu nisaidie, namuomba Mungu, namuomba Mungu. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu, kwa mara ya kwanza nikaweza kufanya kazi na taasisi ya CRDB, na niseme kuanzia hapo kidogo milango yangu ikaanza kufunguka sasa. Nilifanya kazi na CRDB pale chuo, nikaonana na mtu anaitwa Mbeya Boy, nikaonana na mtu anaitwa Mbeya Boy, nikamwelezea idea yangu, mimi bro, nataka nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Kwa neema ya Mungu kwa sasa hivi nina wadhamini 13 ambao wanadhamini sasa idea ambayo mimi niliiweka iweze kuzalisha profit. Nasema wadhamini nimetembea nao hapa kutokea leo leo, na tuna pia nina wadhamini mpaka kutokea taasisi za kielimu. Lakini pia nikasema mimi nitakuwa mtu wa ajabu wa kwanza kabisa duniani toka dunia iumbwe, eti babangu Mtweve asikie mtandaoni, sababu sisi tuna akaunti za mitandao zote za SWAHILIFAMILY, TikTok, Instagram, pote, asikie SWAHILIFAMILY imeanzishwa na mwanafunzi wa Ivumwe, alafu aionee kwenye social media. Ndio maana nikaja hapa kuwaambia wazazi wangu. Wazazi wangu wamekisikiliza wakasema pia ni share na nyinyi. Lakini kikubwa SWAHILIFAMILY inakuja kuleta solution, tunatengeneza teknolojia ambayo itamwezesha mtu apunguze misele ya kuzurura zurura kwenda kutafuta bidhaa. Ni kwamba tutakuwa na application ambayo wewe una uwezo ukiwa na simu yako hii, hii ni Samsung Coin ni Android, unaingia Play Store una download, au una iPhone kama hizi unaingia App Store una download ile app, kama tunavyo download TikTok na nini, unakuwa nayo ndani ya simu yako. Pia tutakuwa na website zetu ambazo zitakuwepo kupitia hiyo app. Wewe sister, unataka uniform, unahitaji nguo, unahitaji sijui nini za sikukuu, unahitaji TV, unahitaji saa, wewe hakuna kwenda tena Mwanjelwa. Unaingia kwenye simu yako pale, unaoda, unakuwa na maduka ya kutosha, unaangalia bidhaa yako unayoitaka pale, ukiangalia, unaichagua, unatoa, unaruhusu hela yako itoke, mwisho wa siku unaletewa hiyo bidhaa kupitia hiyo app. Sasa tunakutana na maswali mengi, nikiibiwa pesa na nini. Hiyo swala la kuibiwa pesa mimi nilishalifikiria kitambo, na solution yake ni kwamba sisi app yetu itakuwa ina uwezo wa wewe kuruhusu pesa kwa kutumia fingerprint.
Kwamba ukidownload tu itakudai pale unavyo login, weka kidole chako, utaweka kidole, ukishaweka kidole pale kwenye fingerprint yako, sasa unakuwa na ukiagiza bidhaa, ili mfanyabiashara apokee ile pesa yako, ni lazima wewe uiangalie ile bidhaa ulizike nayo kwanza kama ni yenyewe. Ukishalizika nayo ile bidhaa kwamba ni yenyewe, ndio sasa unatia kidole chako, pesa inahama inaenda kwa muhusika. Kwa hiyo nategemea mwezi wa pili tarehe 24 mwezi huu wa Emini tunaenda kuzindua rasmi Swahili Family, ambapo rasmi itaanza utendaji kazi wake. Lakini kama mnavyojua kutengeneza app sio kitu rahisi. Usizione hizi Instagram au kwa mfano wadhamini wangu hao wana app tayari inaitwa Leo Leo iko hapo. Sio kitu rahisi kwamba sasa hivi tu hapo una develop, huwa kinaenda taratibu taratibu. Kwa hivyo tukizindua Swahili Family tutakuwa na brand ya nguo ambayo pia itakuwa inaitwa Swahili Family vile vile zivyo, ambapo tutakuwa naendesha program ndogo ndogo mbalimbali, kwa mfano kwenda kuwaona watoto yatima, sababu ni kitu ambacho nimejifunza kutokea hapa Ivumwe na kifahamu. Sisi wana Ivumwe tunakuaga na moyo wa namna hiyo. Tutakuwa tunaenda kuona watoto yatima, tutakuwa tunaziuza zile pullover, tunafanya program mbalimbali kwa ajili ya kuipromote hapo itakavyotoka. Nategemea wadogo zangu mtanisapoti mimi kama kaka yenu. Kwa kumalizia, tuachane na masuala ya Swahili Family, tuachane na masuala ya mimi Shedi kuwa hapa. Mwisho wa siku ni kwamba sisi nyinyi hapo mlivyo hapo mnategemewa na watu kibao kwa kibao. Mimi waga nasemaga kila siku tunategemewa na watu tunaowaona na tusiowaona. Yaani kwa mfano hapa nichukue mfano labda brother hapa, sorry samahani. Ukimchukulia huyu hapa brother, brother ana watu ambao wanamtegemea anawaona, na ana watu ambao hawamuoni, hawaoni ila wanamtegemea. Nyinyi hapa wote ni watu wazima, na bahati nzuri hapa naongea na advance. Mimi siwezi nikawaficha nyinyi, mnajua kabisa wewe ni dada sasa hivi, lakini kuna siku utakuwa mama na wewe ni baba. Hapa tunatengeneza future za watoto wetu wa kesho. Mimi naweza nikaanza Swahili Family isifike, mimi nalenga dunia nzima. Mimi nikiangalia Swahili Family naiona dunia nzima, ila naweza mimi nisifikishe Swahili Family duniani. Mwanangu utakayemzaa mimi atakuta kuna kitu kimeanza, atakifikisha mbali. Kwa hiyo kwanza hapa tunajenga future. Hapa sio kwa ajili ya Ivumwe. Hata hivi viboko tunachapwa ni msaada. Hata mimi aliwahi kuja mwanafunzi akaongea kama mimi hivi, nilisema ana kielele. Mimi nikiwa kama nyie hivi, ana kielele. Lakini mimi niseme tu ukweli, bila kusimamiwa hapa vizuri, nisingepata yale matokeo ambayo mimi nafanyaje nayataka. Kwa hiyo bro ana watoto wanakuja mbele, ana mke na familia za Kiafrika mnazijua. Ukioa umeoa na ukoo mzima kule utakao utoetoe visukari vinini bro. Kwa hiyo unapokuwa unasoma hapa, usisome kwa sababu ya mwalimu wangu pale Bariki, kwa sababu ya mwalimu wangu Mtweve. Soma kwa ajili ya nini? Ya maisha yako wewe mwenyewe binafsi. Tatu, tuwe watu wa kubuni vitu vipya vipya. Mwalimu hapa ni shahidi, mimi nilitengenezaga hapa kitu kinaitwa Dream and Success kikiwa hapa.